Hello guys, naitwa Shena. Ni Ijumaa yetu nyingine tena ambapo tupo live kama ilivyo ada yetu, na leo tutakuwa na Irene kutokea Sweden ambapo atatuambia kwa ufupi safari yake ilivyokuwa ya mafanikio mpaka hapo alipofika, na tutapata kujifunza mengi kupitia yeye. Ko, it's our Friday again. Furaha mpaka umejikwaa, pole na karibu sana. Karibu Furaha, karibu Irene, karibu Pendo, karibu Meekness Collection Tanzania, I see you. Welcome guys, karibu Dinata. Okay, let me add mgeni Kelly, karibu. Hi, hi T.
Hi.
Hi Irene. Hey, how is Sweden by the way?
Ah, baridi sasa hivi ndo tunaisubiri subiri spring kwa hamu, so it's a bit cold leo na upepo, but next week it's gonna be a little bit warm. Yeah.
Okay, that's nice. Sisi huku kwetu tunaona spring imeshaanza, sijui ndo tunatamanishwa tamanishwa, maanake kuna kajua.
Kajua kamekuwepo wiki hii, ila leo
Huko nje nasoma degree 10.
next week kwetu ndo itasoma degree 10. Leo iko negative 3.
Oh. He, poleni sana.
Asante.
Nimefurahi kuwa na wewe hapa, nimefurahi kwa kuitikia wito wangu na maombi yangu ya kuwa na wewe live. Napenda kuchukua nafasi hii kusema asante sana.
Asante pia kwa kunialika.
Asante.
Abe.
Ehe, Irene. Umejifikaje Sweden?
Ah, nilifika huku kwa ajili ya mume wangu actually.
Aha, okay. Na una muda gani mpaka sasa hivi Sweden?
Mwaka wa 4 sasa.
Wow, kumbe wewe ni mwenyeji kabisa.
Kom.
Yaani wewe ndo wa kutuonyesha njia. Mwaka wa 4, hongera, hongera sana.
Asante. I'm still trying to cope with the environment bado. I love the system actually. The system I love it. Like I love it. And kinachoniboa ni tamaduni.
Unaposema system unaipenda, ni wana system gani ambayo umeiappreciate zaidi?
Kwanza huku hakuna mambo ya rushwa kama kwetu. Yeah, it can take time to get haki yako, lakini utapata haki yako.
Aha.
And it's not gonna take even that longer time. Inachukua ni muda mfupi unapata haki yako. Ni tofauti na nyumbani. And kitu pia ambacho nakipenda, wanaamini katika maandishi. Naweza nikasema tu ni ngozi nyeupe wote nadhani. Wanaamini sana katika maandishi, ni tofauti na sisi. Sisi hatuamini katika maandishi, wenzetu wanaamini sana katika maandishi. So I love that. Wanafuata sheria zao walizoziweka, polisi zao, they follow it. Mentality.
Na wewe ilikuwa ni ndoto yako kuolewa na mtu kutoka nje ya Tanzania, especially labda Sweden au Europe, ilikuwa ni dream yako?
Hapana. It just happened. Haikuwa ndoto yangu.
It just happened. Wow.
No.
Kwa haikuwa kabisa ndoto yako. Wewe ulikuwa una mipango yako mwenyewe tu huko.
Mimi nilikuwa na mipango yangu mingine kabisa, yani mingine. So kuolewa na niliyoolewa naye ilitokea, haikuwa mpango. Yeah.
Oh, okay. Na unaweza kutupatia kastori kako kwa ufupi labda mlivyokutana?
Okay. Tulikutana Mwanza, ilikuwa Jumapili, Novemba 2018.
Wow, that's nice. Unakumbuka mpaka na tarehe.
Nakumbuka tu mwezi, tarehe sikumbuki actually.
Okay.
Tulikutana, alikuwa anatafuta sehemu ya kwenda kule and I was like, why dude asking me kwamba anataka sehemu ya kwenda kula, like
Yaani mlikutana tu afa akaanza kuuliza sehemu ya kwenda.
aliniambia tu excuse me, can you help? Nikamuuliza what?
Ehe.
Akaniambia ilikuwa Jumapili, nilikuwa kazini, yani mimi nimetoka naenda kula. Akaniambia I'm looking for a place ambapo naweza nikala.
Ehe.
Nikamwambia kuna sehemu nyingi naweza nikakuelekeza ukaenda. Mi mwenyewe naenda kula, lakini sehemu ninayoenda kula I don't think wewe unaweza kuipenda. And then he was like, I can follow you. And then nikaanza kumuuliza uliza maswali. So how comes yuko hapa na haujui mazingira? Akaniambia nina few days niko hapa, nimekuja kufanya kikwetu kwetu wanasemaga field, wao wanasema practice.
Yeah, exchange student.
Aha. Ah, yeah.
Akaniambia, "So I'm here for that," and I was like, "Okay."
Aha.
Akaniambia, lakini ni mgeni, sijui mazingira, nahitaji mtu wa kuwa ananionyesha onyesha mazingira. And I was like, ngozi nyeupe, mi nakuonyeshaje mazingira? Yaani nazungukaje na wewe mjini humu?
Mhm.
And I was like, nikipata nafasi I can do that. Aliniambia niko hapa kwa muda wa miezi 5.
Mm.
Nikaambia, "Okay, I will do that nikipata nafasi."
Mm.
And then tuka have lunch.
Mhm.
Nakumbuka siku hiyo tulikula samaki na wali, and then akanipatia namba, we exchange number, and mimi sikumtiliaga maanani, honestly. Then the next week akaanza kuwa ananitumia tumia message, "Are you free?
Mm. Mm.
Can we meet this weekend?" and stuff like that. And I remember the time I met him, I was heartbroken.
Mhm.
So and then he was having this charm, you know what I mean? Alikuwa na yani alikuwa na yani ana mvuto fulani hivi.
Mm.
Ehe.
Walikuja kama kupooza hivi.
And then vimeseji message vya hapa na pale. It started with a friendship for a month, friendship, and then mwisho wa siku, nakumbuka siku hiyo tulikuwa tumetoka, nimempeleka club.
Mm.
Akamuulizaga yule driver taxi aliyetubeba usiku, "Huku mnatongozaje wanawake zenu?" Mi nilikuwa nimetoka kwenda kununua chips na pombe nini, nimetoka kwenda kununua chips.
Mhm.
Nilivyorudi, yule kaka driver taxi nakumbuka aliniambia, "Dada, umeokota embe dodo mchangani." And I was like, "Unamaanisha nini?" Akaniambia, mshikaji anakuelewa ila anaogopa ajui aanzie wapi. Kaambia, "Ah, okay." And then mimi sikuchukuliaga serious, and then I talked to my best friend about it.
Wow. Mhm.
Rafiki yangu akaniambia, "Jaribu bahati yako, you never know."
Mhm.
But mimi nilikuwa na doubt, namwambia, ngozi nyeupe, ngozi nyeupe is not like, unajua.
Mhm. Mhm.
Akaniambia, "No, huwezi jua, yani naye ni binadamu, huwezi kujua."
Mhm.
And then mshikaji akaanzaga kuwa ananifuata kanisani kila siku ya kwenda kanisani ananifuata, and I'm like, Mwisho wa siku akaelezea hisia zake, and then tukazungumza, nikamwambia tujaribu, I'm not so sure kama niko tayari.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
And then kujaribu, we end up here.
Mm.
Here we are.
Wow.
Yeah.
Wow, that's really nice.
Asante.
Hongera sana. Kwa hiyo Wasweden ina maana ni mimi najua kwamba wazungu asilimia kubwa wanakuwa na aibu sana kwenye kutongoza, lakini nasikia kwamba Sweden ndo wanaongoza, Scandinavian ndo wanaongoza kwa aibu. Is that true? Nasikia Scandinavian wana aibu sana ya kutongoza.
Scandinavian sidhani kama ni aibu.
Mm.
Ni watu ambao hawazungumzi, yani hata kama ana jambo linamtatiza hawazungumzi, like
Mm. Ndo walivyofundishwa au?
tamaduni zao, they don't talk. Kwa sababu hata mimi kuna kipindi nimeanza kuwa najisikia vibaya, I'm like, I don't like the environment and stuff like that, and then my husband akanishauri kwamba nitafute therapy. And then when I went there, unajua nishai kufanya therapy nyumbani, and now I'm like, nikienda yule mtu aniulizi, ananikuuliza, "So how you feeling?" And I'm like, how come wewe umekuwa mtu wa kushauri watu? Like, why umekuwa mshauri na saa? So sidhani kama ni aibu, ila they have this habit of keeping things on themselves.
Mm.
Like, na kitu ambacho pia nimegundua, Scandinavian, most of them wanaweka vitu moyoni, end of the day
Yeah.
yeah, kwa sababu
Wanapata depression, kwa hiyo depression.
they are not friendly. I think that's why kila siku nasema si, yani najaribu kupapenda, lakini ni wanafiki.
Mm. Eh.
Ngoja niongee Kiswahili. Ni wana ehe, sio wakimya, ni wanafiki.
Ah, ni wanafiki, sio wakimya, ila ni wanafiki.
Ngoja niongee Kiswahili. Scandinavian people
Yaani kitu kinamkwaza hasemi, lakini ananung'unika moyoni.
Unamwambia, unaweza ukagundua kwamba hivi nimekosea, niambie, anakwambia, "Ah, ah, it's okay, it's okay."
Aha.
But it's not. It's not, like moyoni anaumia.
Lakini moyoni anaumia.
Na kuna hii tamaduni ya anakuta, kwa mfano sehemu za kazi, unaenda kwenye interview, unaenda kwenye interview, ukifika wanakucheka, ukitoka wanakusema, you be like, yani ni wanafiki, ni wanafiki.
Mm. Mm. Mm.
Anaweza akaja akamwambia, "Hey, jamani, una matatizo," akajifanya, lakini hawamaanishi, ni wanafiki. Yani mimi kitu ambacho nimejifunza kwao ni wanafiki, sio kwamba ni wakimya, ni wanafiki.
Mm.
Na
Huku kwetu sisi, mi naweza kusema unajua hizi German speaking countries ni wambea.
Ah, wazungu ni wambea.
Wenyewe wanafiki, wenyewe wambea wanataka kujua kila kitu.
Wazungu ni wambea, wazungu ni wambea. And kuna haya maswali ambayo yana kiukweli yanakera, sijui kama wenzangu huko mnakutanaga nayo ambao mshakuja huko. So how did you come here? How did you end up here? Mwanzoni nilikuwa na feel offended. Kuna vyombo vya usafiri, like why are you asking me those kind of questions? Nilianzaga kuwa na wajibu, niliogelea. Mkikutana labda say you're going to party with them, they have the same question every time you meet, every time. So how did you come here? So how did you meet him? So the same question. Ulikuwa kwenu huko kwenu ulikuwa unafanya nini?
Yeah.
Kitu kingine, wana wivu.
Mhm. Mhm.
Okay, kwa mfano umekuja and then all of a sudden, let's say umepata kazi, hata kama sio permanent, umepata tu, and then unaanza kujitreat yourself, wanaanza kukuuliza, so okay, can you afford that?
Wivu aje? Mtu fafanulie hapo.
Umetoka sehemu ambayo yani sijawahi kuielewa hii kwao, sijawahi kuielewa hata kidogo. Oh, saa nyingine anaweza akaja kwako akija na tamaduni nyingine ambayo mpaka kesho siielewi.
Mm.
Ukija kwangu unataka uzunguke nyumba nzima hadi vyumbani.
Mhm.
That makes me sick. Mtu unakuja unaenda mpaka vyumbani unaangalia, oh, so haya mapazia ulinunua wapi?
Mhm.
Oh, na hiki kioo, oh, sofa yako akikuta umenunua kitu kipya hawana aibu. Yani wana wivu and they don't hide it.
Yeah.
Ukiwa na urafiki na mtu ambaye ana mtoto kama wewe, ukinunua kitu anakusema, ulinunua wapi hiki?
Mm. Mm.
Ukimwambia few days unaona na mtoto wake ana the same thing au more than that.
Mm. Mm.
Hiyo wana ni wivu,
Sauti yako inakuwa inakatakata.
unanisikia?
Aya, okay, sasa hivi nakusikia, he?
Wana wivu, wanafiki, wanakuchekea huku wanakung'ong'a.
Mm. Mhm.
Yeah.
Mhm. Na kwa hiyo katika hizo maana hizo ndo cultural shock tunaziita ambazo umekutana nazo huko.
Oh, nyingine ni 50-50. Jamani, nataka niwaambie tu huko ambao mnatafuta wazungu, yaani nyewe ambao sasa kwamba mimi nahitaji kuolewa na mzungu, maana najua kuna watu ambao mimi natamani partner wangu awe mzungu, yani natamani awe mzungu.
Aha.
Jamani, muwe tayari, kuna 50-50.
Mhm.
Although sio kwa ninavyosikia kuna wengine sio, yani tuseme katika 100% ya wanaoolewa na wazungu, tuseme 10% ndo hawana mambo ya 50-50, lakini 90.99999 kuna kitu kinaitwa 50-50.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Alafu sisi nyumbani tumezoea kwamba hata kama nina kazi,
Mm. Mwana- Mwanaume ndo
mwanaume anafanya kila kitu, lakini huku ni 50-50.
Mm. Mhm.
Hiyo imenishinda jamani,
Mhm.
50-50 imenishinda. Nimejitahidi lakini imenishinda. Yani inafika sehemu inanikaba, roho inauma.
Eh, roho inauma.
Yani unajikuta mwisho wa mwezi umebaki na kidogo sana, unakuta hata mwenzako anapata kikubwa zaidi yako.
Mm, mm. Ah, maana mimi nilisikia hii mambo ya 50-50 alafu sana iko Sweden, unafahamu. Ipo sio Sweden, niseme Scandinavian ndo anayo sana 50-50, yani ndo imekomaa wima. Na nilisikia kwamba baadhi ya watu wanachofanya ni kwamba mfano wewe una mshahara na mume ana mshahara, si ndivyo? Kwa hiyo mnachokifanya ni kwamba mwisho wa siku inabidi mbakiwe na sehemu kama yanabakiwa labda tuchukulie labda mmeshatoa mahitaji yenu yote ambayo mnatakiwa kufanya, alafu imebaki ile hela, basi mnagawana nusu kwa nusu iliyobaki. Kwa kama imebaki 1,000 basi utabakiwa na 500 na yeye na 500. Kama imebaki 400 we 200 na yeye 200. Ni inaenda hivyo kweli au inaenda kwamba ni lazima utoe mpaka iishe?
Nadhani hiyo ni kwa wale ambao wako na joining account.
Yeah, lakini kwa hii ambayo unaambiwa 50-50 bill inakuja, you have to split.
Aha, okay.
Na kingine
Mhm.
kilichoniachaga hoi pia ndo tunasema culture shocking. Kwa mfano mimi leo Bongo ninakwambia tutoke,
Mm. Mhm.
nitaenda kusema positive and negativity. Mimi unaniambia tutoke sasa hivi, hasa nikienda Bongo nikamwambia rafiki yangu, hebu tuende mahali, of course nitasimamia show, right?
Mhm. Mhm.
Ehe.
Yeah, kwa sababu wewe ndio ule invite, wewe ndio ule initiate. Mimi nilikuwa sina hata hiyo ratiba, sina hiyo budget, ni wewe ndio umeileta hii idea.
The first time wakati sasa ndo, and I was also desperate, nahitaji marafiki, I feel lonely, yani nikaanza kuwa depressed, nikaanza kupata marafiki. Kuna huku kuna site inaitwa GoFriend, nikaanzaga kupata marafiki.
Mhm.
Then I went to meet friends.
Mhm.
Wakati natoka nikamwambiaga mister kwamba bado naenda kuonana na marafiki, akaniambia shika kadi hapa, usifikiri huko Bongo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kishaagiza chakula, mkimaliza wanakuachia bili yako.
Mm.
Wameniita, kwa nini niende kuji? Akaniambia that's so, nenda, in case wasipokuomba then you come back with my card.
Mhm.
And I was like okay.
Mm.
Nikaenda,
Mm.
tumefika, nimeagiza glass of wine, tukala chakula, bili ikaja, nikaanza kuambia you have to pay.
Mhm. Wamekualika wao
Wamepanga wao, so we can go out and have this, na kigroup wakatengeneza.
na
Ikaja natakiwa kulipa, lakini nakumbuka sana nyumbani nilipewa warning. Unajua nilipewa ile kwamba watakwambia ujilipie. Kwa hiyo hata wakati naagiza, unajua nilikuwa naagiza ile ya adabu, sio ile ya kukomoa.
Mhm.
And I was like, nikalipa. Since that day mtu akinialika nilijifunza sina hela nakwambia. So hiyo ndo hiyo positive, yani hiyo ndo faida ambayo nimejifunza.
Mhm.
Kama na kitu kingine nimejifunza kusema sina, yani imenisaidia kujifunza kusema sina.
Mm. Mm.
And na nimeshasikia tu wadada wengine huku tukikutana na wadada weusi wanakwambia unashangaa hata ukienda date mwanaume amekwambia you have to go on a date, they split.
Mm. Jamani, hao sasa ni Wadachi. Mi najuaga hiyo culture wanao sana Wadachi, ndio maana imekuwa Dutch style.
Hata Waswidi hata Waswidi baadhi wanayo. Kingine kilichokuwaga kinanishangaza,
Ah, anakualika for a date alafu inabidi ujilipie.
unajilipia kabisa. Kingine ambacho pia I was in shock ni kwamba ndo mwanzoni sasa hapo nimekuja kutembea then nikarudi Bongo, nimetoka nimedaga na mkwe wangu na mume wake supermarket, wamenunua on payment,
Ah, okay. Mhm. Mm. Mm.
wakalipa nusu nusu. Njiani naona wanatumiana hela kama njia ya M-Pesa, wanarudishiana hela ile nusu, and I was like what? Mwanzoni sikuelewa, I was in shock.
Vyakula vya kupika nyumbani tunaanza kunani kudaiana nusu kwa nusu. Ndio maana ndoa zao zinakuwaga zina divorce sana, ni kwa sababu watu wanabeba vitu moyoni au inakuwaje?
Kitu ambacho pia yani, mpaka sasa hivi sijaelewa kwa nini these people wanapeana talaka sana, ila kwa mimi ambapo naona wana ubinafsi, yani wana ubinafsi sana, wana ubinafsi sana, kwa sababu ukifuatilia mara nyingi ndoa zao hazidumu, yani hazidumu.
Mm, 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 mm,
Watu wanaoana miaka kadhaa wanaachana, wana ubinafsi.
mm,
Mmoja akianza kuyumba kiuchumi, tabu inaanzia hapo. Mmoja akiwa na hela nyingi kumzidi mwenzake, tabu inaanzia hapo.
mm, mm,
Alafu wenzetu hawana uvumilivu, yani ubinafsi umeanza huku tangia wakiwa watoto.
mm,
Kuna watoto hadi unawaona mtoto anaweza akaja hapa anacheza na watoto wenzake, unaona summertime you see things like kwetu sisi watoto wakiwa wanacheza, akiwa na kitu anawapea wenzake, lakini watoto wa huku cha kwake ni cha kwake.
mm, mm. Yeah.
Hata kwenye matoi ukitoka na mtoto umeenda huko unakuta mtoto yani cha kwake ni cha kwake.
Mm,
So wana ule umimi, yani umimi umewajaa sana, wana umimi, yani umimi ni mwingi, na hisi na ndo sababu ya kwanza ndoa zao zinavunjika.
mm, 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 mm,
Sababu ya pili ndoa zao zinavunjika, wote ni wajuaji. Mwanamke mjuaji, mwanaume mjuaji.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Fahari wawili hawawezi kuishi zizi moja. Na wao yani wanaona ni kawaida, yani hili swala la talaka, yani nimeshaona kwa marafiki zangu, yani swala la talaka wanaona it's okay, anakuzingua talaka, yani wanaona ni kitu cha kawaida sana.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Mm. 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 Ya kawaida sana. Mm. Mm. Hii 50-50 naona imewakosha sana watu hii. Unaweza kuielezea tena kwa undani zaidi labda kama utaweza, au kwa mifano.
Haya, swala la okay, ngoja ni
Maana naona watu wengi comment ya 50-50 imekuwa ni nyingi, yaani 50-50 watu, kuna mtu amekwambia hadi Yesu atashuka.
okay, swala la 50-50 bwana, mwanzoni hata mimi nilikuwa nakaza, nilikaza nikasema we nikasema kabisa unatakiwa ujue kwamba umeoa ngozi nyeusi, kwetu hatuna hizo tamaduni.
Mhm. Mhm.
Ila bana, wana maneno yanakaraisha.
Mhm.
Hii naongea from experience.
Mhm.
Atakukaraisha ndani. Like, kuna wengine tunatofautiana mioyo.
Mm.
Mimi nafsi yangu bana, sipendi karaha. Yaani karaha,
Mm. Mm.
utasemwa, utasimangwa, utasemwa, mpaka utatoa 50-50.
Mm.
Na hawana hata aibu. Anaweza gari yake ikaharibika, hata kama anakubebaga mara moja mara mbili, akakwambia hivi, gari imeharibika, tunatakiwa kutengeneza, you need to contribute.
Mm. Mm.
Hawana aibu kukwambia hilo, haoni shida.
Mm. Wao si wanakwambia si team player. Kwa kama ni team player, kwa nini nione aibu?
Haya, unaweza ukanunua chakula, like umenunua hii mpaka leo, yani bado it's bothering my head.
Inabidi tu nikwambie. Mm.
Sawa, kwangu hatuna, lakini tukiendaga huko kwa familia yake it's bother my head. Like let's say tumekaa tunajumuika, tunatakiwa kukaa siku kadhaa, umekuja na maziwa na nini vitu vyako, like I don't understand, mpaka kesho mimi bado sielewi.
Mm.
Kwa mfano mtu ametumia labda maziwa yake yameisha, anakuja anakuuliza, naweza nikatumia maziwa yako glass moja? Sijui kama ndo familia zote za Scandinavia, sijui, lakini most of them wanafanya hayo mambo.
Eh, kwa sababu upo huko muda mrefu sasa, ina maana umeyaona mengi na umesikia mengi. Kwa hiyo ina maana ni labda ni familia chache ambazo hawana hayo mambo.
Yani ni familia chache ambazo wana mi saa nyingine nahisi kama these people wako wana personality disorder. Personality disorder.
Wana nini? Na mfano wakiwa na watoto wanapofika ule umri ambapo labda wameanza kufanya fanya vile vikazi, kuna umri ni miaka 16, miaka 17 huwa wanafanyaga zile kazi, na wenyewe wanaambiwa pia wachangie ndani ya nyumba.
16. Nahisi wanaambiwaga, wanaanza kuambia now you make money. Nahisi wanaambiwaga, na pia unahisi wakiwaga wanaenda shule wanapewaga hela.
Mm.
High school nadhani wanapewaga allowance wakiwa wanaenda shule.
Mm. Mm.
Unakuta yaani ni familia chache sana ambazo zinakuwa na maisha ya mimi naonaga ni maisha ya kawaida kama familia zetu ambapo tunakuwa, lakini hao wenzetu
Mm. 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 Mi nimesikia sana kwenye Scandinavian wana hiyo, nimesikia sana lakini sio Scandinavian tu, kwa sababu kuna hii kauli watu wanasemaga Wajerumani wachoyo, si tunaisikiaga sana pia.
ni wachoyo.
Nafikiri na wewe pia umeshawahi kuisikia.
Kwanza kitu kingine, mimi niliolewaga pia kwenye familia ambayo nilikutaga hawana mahusiano ya kukutana kutana. Unajua sisi tunakutana, mara umekutana na baba mkubwa, mara umekutana na nani.
Mm,
Kwanza nilikuwa nashangaa, wewe mbona uongeage na ndugu?
mm, mm.
Mimi naongea na ndugu zangu kila siku. Yaani hata nilivyokuwa na Tanzania, naongea na ndugu zangu kila siku. Wewe mbona uongeagi na ndugu zako?
Eh, ndugu na marafiki ni kila siku lazima tujuliane hali.
Marafiki zako, yani mara moja moja wakiplan kwamba tunatakiwa tukalewa, I'm like, hata kama ni ubize wa namna gani, mi nadhani kwa siku unaweza kuwa na 5 minutes za kuongea na ndugu zako.
Mm, mm, mm,
Hilo nashukuru Mungu, within mwaka mmoja nilibadilisha kwenye familia yao.
mm,
Hilo I'm so proud.
mm.
Wanapigiana simu, wanakutana, wanaplani vitu pamoja.
Wow, hongera sana. Mm,
Hilo namshukuru Mungu. Nilikuwa yani mpaka nilimuuliza ugomvi na wazazi wako, una ugomvi na kaka zako?
mm, mm,
Like anakwambia hamna, maisha wakikutana, mi najua nikikutana na ndugu zangu hata kama hatujakutana wiki nzima, mnacheka mnafanyaje, yeye akikutana na kaka, haya
Yeah, wanaangaliana.
mmegombana au nini, anakwambia no, ndo tulivyo. Wait.
Na hivi ni wakimya ndo kabisa.
Ah, ni wana mimi sidhani kama ni wakimya, ni wanafiki.
Kwa Irene, mfano sasa hivi binti wa Kitanzania ambaye au kaka wa Kitanzania ambaye anahitaji kuja kuoa huku Ulaya, especially huku ambako wewe uliko, ni ushauri gani ambao utampatia kwa mtu ambaye anataka kufanya hii intercultural exchange tuseme ya kupitia mahusiano?
Haya, kwa mwanamke, mi najua mwanamke anaweza kuvumilia kwa sababu tu hata wanaume pia wanaweza kuvumilia, lakini wanawake zao pilipili na
Pilipili. Kwa hiyo kaka yako mshauri aje kuoa huku au ajipange kikamilifu anakuja kuoa.
hajipange kikamilifu pia na azijue sheria, kwa sababu wanawake wa hapa pia wakiolewa na ngozi nyeusi wana abuse sheria kwa sababu wanajua wewe haujui sheria. Alafu also it go to the both sides, mwanamke na mwanaume, kwamba watakutreat whatsoever wanavyotaka wao, kwa sababu haujui sheria, haujui nini kinakulinda, haujui nini kinakubeba. Kwa hiyo mimi nimeshakutana na wakaka wengi wanalalamika, wakaka sio wa Tanzania tu, wakaka wengi wengine ni wa nchi jirani, hizo nchi huko za Afrika Mashariki, Afrika Magharibi, wanalalamika, wanakwambia wanawake wa hapa ni wa yani wana abuse na hapa mwanamke kwanza kabisa mtoto, pili mwanamke, tatu mbwa au aina yoyote ya pet, kisheria mwanaume ni wa mwisho.
Yeah.
So kuna wakati wanawake nishaona kwa rafiki yake, okay, thank you, okay, I will wait, now I'm talking to auntie, okay. Niliwahi kuona kwa rafiki yangu, I mean rafiki wa mume wangu alikuwa anamdate mdada mmoja, and yule dada alikuwa hadi anaanzisha fujo, anajichana, anajiumiza, anapiga simu polisi kwamba nime amna, it's just tu wametofautiana maneno kidogo
Huyo naye alikuwa sana shida kichwani. Ila kichwani kuna fuse itakuwa imechomoka labda.
maybe, lakini most of women hapa wana abuse sheria kwa sababu wanajua sheria inamlinda mwanamke. Na pia kitu kingine ambacho nimejifunza, sheria yao inamlinda sana yule mtu ambaye ameumizwa, amepigwa, yani amekuwa abused physically kuliko hata mentally and emotionally. Yeah.
Na kwa mdada sasa ambaye anaingia huku tuliko huku.
Okay, kwa mdada bana, inategemea. Unajua binadamu tunatofautiana, yani tunatofautiana sana. Kuna wapole, wapole watalia sana. Wale ngangali, unatakiwa uwe ngangali, usiruhusu mzungu wa kuendesha, maana kiukweli sijui kama na kwa wengine ni hivyo, lakini wanakale ka kwamba wewe ni mweusi, hata kama amekuoa, kale ka kwamba wewe ni Mwafrika wanako, yani wanako kwenye society. Mi nishakutanaga na ubaguzi kabisa live physically, hadi nikakuwaga kwenye vyombo vya habari, magazeti. That one you have to be prepared mentally. Ubaguzi utakutana nao kazini, ubaguzi utakutana nao kazini, utakutana nao barabarani, utakutana nao club, utakutana nao mgawani. Unaweza ukafika mgawani, sijui pia labda ni kwa sababu na mji pia ninaoishi, unaweza ukafika mgawani, umefika kama uko peke yako, hakuna ngozi nyeupe na wewe, utasubiri mpaka uite mhudumu like I'm here, I need help, I need you to serve me. And then lakini ukiwa na ngozi nyeupe, hata ukienda hospitali, ukienda madukani, hata ukiwa unahitaji msaada kwamba kitu fulani hujakiona, ukiwa na ngozi nyeupe wanakuhudumia haraka sana, lakini ukiwa peke yako kila mtu anakukimbia. Na mtu yoyote ambaye anataka kuja Sweden akifika hajitahidi sana na lugha. Lugha ndo kila kitu. And wakigundua hauongei lugha, it's hard to get a job. Kuinteract with the society ni ngumu. Ukienda hospitali hata nesi akisikia kwamba you can't, mimi hiyo nimekutana nayo sana within 2, 3, like 2 almost 3 years since nina mimba mpaka nimejifungua mtoto wangu amefikisha miezi kadhaa, hapo ndo nimeanzaga ametimiza mwaka ndo nikaanzaga kujifunza lugha. So I know ukienda ukimpeleka hizi kliniki wanajua hauongei Kiswidi, hawakuulizi maswali, wanampima tu, wanakwambia kila kitu kiko sawa, bye. Lakini ukiwa unaongea Kiswidi unapata huduma vizuri. So that one they have to be prepared, iwe ni kwa mwanamke iwe ni kwa mwanaume. And then iwe, as I said, kwenye society kote people they have to be prepared. And also kitu kingine ambacho nilitaka kusema, hebu uliza swali lingine kwanza, litakuja baadaye.
Swali lingine ni kwamba umewahi kusikia hadithi za hizi mambo ya mahusiano ya kwenye mtandao, mitandao ya kimahusiano? Inawezekana labda ulishawahi kutumia au hujawahi kutumia, lakini ukiambiwa uielezee sasa hivi kwa dunia ya sasa, kwa watu ambao wako single wanahitaji kuingia huko, unaweza kumwambia nini?
Niliwahi kudownload mara moja, yani niliwahi kudownload mara moja zamani and then sikuelewaga, then nikafuta. But stories za watu wengi, and also na rafiki yangu ameolewa mwaka jana. Mitandao inasaidia watu na watu wanapata wapenzi kweli na wanapata wenzi wa maisha.